Tupo katika eneo la Ngome Kongwe au wakati mwingine naita Ngome ya Waarabu. Ngome Kongwe ni moja kati ya majengo makongwe zaidi katika mji mkongwe wa Zanzibar, na inaitwa Arabs Fort kwa sababu ilikuwa erected by Oman Arabs. Before the coming of Oman Arabs, kulikuwa kuna Portuguese rule hapa Zanzibar, na Portuguese walitawala katika visiwa vya Zanzibar takriban miaka 200 kabla ya ujio wa hawa Waomani Waarabu. Lakini mara baada ya kuja kwa Waomani Waarabu walipigana vita na Wareno na wakawafurusha Wareno. Ilipofika mwaka 1710 Waarabu ndo wakaanza ku erect hii ngome katika maeneo ambayo mwanzo yalikuwa yapo chini ya Wareno. Sababu tukiangalia upande huu kwenye ukuta huu, utakuta kuta imegaika katika sehemu mbili, kutoka chini mpaka pale katikati. Hiyo ni original wall ya Portuguese Chapel ambayo ina over 500 years, zaidi ya miaka 500 tangu kujengwa kwake mpaka sasa. Lakini ule ukuta juu pale ndio ukuta ambao ulikuwa erected by Oman Arabs takriban miaka 300 iliyopita. Lakini pia kwa upande huu wa kulia kwangu tukiangalia ukuta pia kuna kuta mbili. Kuta chini ni kuta original za Portuguese merchant houses. Kulikuwa kuna nyumba za wafanyabiashara ya Kireno zilikuwa destroyed na Oman Arabs, wakatumia yale mawe kwa ajili ya kuerect ule ukuta wa juu. Maana hiyo ndiyo ngome ambayo ilianza kujengwa miaka ya 1710.
Sasa ilikuwa na kazi gani? Sababu naona ukuta afu hapa katikati pako wazi.
Sawa. Lengo kuu la kujengwa hii ngome ilikuwa ni defensive pamoja na security, ulinzi na usalama.
Kwa watu walikuwa wanaishi humu ama nini? Sababu hapa katikati naona pako empty.
Ilivyokuwa inatumika ilikuwa kuna wale wanajeshi ndio walikuwa wanapiga ile patrol.
Ah, okay.
Lakini kwa vile ngome ilikuwa ni ulinzi na usalama na ilitokezea mara moja tu kuvamiwa na waliovamia walishindwa, baadaye matumizi ya ngome yalibadilika. Kuna wakati ngome hii iliwahi kutumika kama ni gereza. Tukiangalia ukuta ule kule tutaona kuna kama matobo matobo fulani ambao kulikuwa kuna boriti, kulikuwa kuna kama paa pale ambapo ndio palikuwa pana gereza kuu hapa Zanzibar kwa wakati huo. Lakini gereza hili lilikuja likahamishwa likajengwa kule kwenye kisiwa cha Prison Island. Licha ya kwamba kule Prison Island gereza halikuwahi kutumika kama gereza, likahamishiwa Kiinua Mguu ambapo mpaka leo hii lipo katika maeneo hayo. Lakini pia eneo hili liliwahi kutumika kama ni depot ya railway station. Zanzibar kulikuwa kuna railway, Zanzibar kulikuwa kuna train ambayo ilimaliza matumizi yake kwenye miaka ya 1905. Ndio mara ya mwisho kwa Zanzibar kutumia huu usafiri wa train. Na moja hiyo ilikuwa inatoka hapa inaelekea katika eneo moja au katika kijiji kipindi hicho kinachojulikana kwa jina la Bububu. Hata ile jina la Bububu lilipatikana kutokana na kuiga mlio wa sauti ya ile train wakati inatembea. Sababu ilikuwa ni kama tunasema ni gari moshi, locomotive train. Na maana ikitembea njiani humo ni bu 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 bu. Na maana kule mwisho ambako ilikuwa inaishia ile eneo ndo likaitwa kwa jina la Bububu. Lakini kwa sasa eneo hili linatumika kama ni Cultural Research and Tourism Center. Cultural, kwenye maduka tuliokuwa nayo kuna different cultural products. Research ipo kwa hii green area. Hii sema green area ni maalum kwa ajili ya utafiti ule wa kuchimba, kuweza kubaini baadhi ya material yaliyotumika nyakati hizo ili kuweza kureveal history na kutoa ile evidence ya historia ya eneo. Lakini kwa utalii ni free entry, everybody can come and enjoy this area. Tayari. Lakini pia ni eneo ambalo linatumika kufanyia shughuli mbalimbali za kiutamaduni na za sherehe mbalimbali. Mfano kuna ile Zanzibar International Film Festival, kuna Sauti za Busara na matamasha mengine mbalimbali yanafanyika katika eneo hili. Kwa nyuma hapa tuna hizi tower. Hizi tower original zilikuwa ni 5, lakini kwa wakati huu zimebakia 4 tu. Hii moja nitaonesha sehemu ambayo ilikuwa upande wa pili wa ngome, lakini lengo kuu la tower hizi ilikuwa ni kuweza kuhakikisha ulinzi unapatikana, sababu kuna wale security wanasimama juu, wanaweza kuona mpaka maeneo ya bahari. Ina maana kama kuna adui yoyote anasogea, wanaweza kumwahi kabla ya kufika. Lakini hapa kuna huo ukuta tunaouona huo. Huo ukuta unajulikana kwa jina la battlefield. Ni ukuta wa mapambano. Tutapanda juu, tutaweza kuona pale juu ulivyo. Wanajeshi wanaweza kusimama pale juu ya ukuta ili kuweza kushambulia adui ambaye anakuja kutoka baharini. Hapa nitaelezea historia ya binti mmoja anayejulikana kwa jina la Sayyida Salme, Princess Salme, ambaye baadaye alikuja kubadilishwa jina na kuitwa Emily Rudolf Ruthe. Huyu alikuwa ni mtoto wa 36 wa mfalme wa kwanza wa Zanzibar, Ambaye mfalme alikuwa anajulikana kwa jina la Sayyid Said bin Sultan, na huyu mtoto alikuwa anajulikana kwa jina la Selme binti Said bin Sultan. Mtoto huyu alizaliwa katika kasri la Mtoni. Kile katika ratiba yetu ipo, tutaenda kuliona baadaye, Mtoni Palace.
Mtoni Palace, eh?
Mtoto huyu alizaliwa katika kasri la Mtoni na aliweza kuishi katika maeneo yale ya kasri la Mtoni mpaka alipofikia umri wa miaka 7 miaka 8. Alipofikia miaka 7 miaka 8 ndo akahama akaja akaishi rasmi katika kasri la Forodhani. Na alipokuwa anaishi pale katika kasri la Forodhani, binti huyu alianza kujifunza kwa siri kusoma na kuandika. Huyu unaweza kusema ni binti wa kwanza Mzanzibari kuweza kujua kusoma na kuandika. Lakini pia ni binti wa kwanza Mzanzibari kuweza kuandika biography, kujiandika yeye mwenyewe historia yake. Tayari tumesimama hapa na nimeonyesha majengo mawili ili tuweze kuelezea lililotokea hapa. Binti huyu alishiriki katika ule uasi ambao alitaka kufanya Sayyid Barghash kwenye miaka 1856 baada ya kufariki mfalme wa kwanza wa Zanzibar. Barghash alikuwa hakupendelewa sana na Waingereza kuwa mfalme. Waingereza walimpendelea Majid bin Said, kaka mkubwa wa Barghash, kuwa mfalme wa Zanzibar wakati huo baada ya kifo cha baba yao.
Barakash ni mtoto wa Sultani.
Na Majid ni mtoto wa Sultan.
Okay. Barakash ulituambia ametoka India lakini.
Lakini Majid, yeah, ndo hapo tutakuja kwa nini alienda India.
Ah.
Tayari. Sasa huyu Barghash baada ya Majid kupewa ule ufalme, alitaka kumpindua kaka yake ili yeye awe mfalme.
Okay.
Sasa Majid baada ya kujua hiyo mission, akamkamata Barghash ndo akampeleka exile Bombay, India.
India.
Sasa wakati yule kapelekwa exile India, huyu Selme ambaye alikuwa ni personal secretary wa Barghash, wa huyo Barghash ambaye alipelekwa India, kaka yake.
Wa baba yake mdogo. Kakake.
Yeye hakupewa adhabu yoyote. Kakake kapelekwa India, yeye aliachwa tu. Sasa hiyo kwake nasema ilikuwa ni adhabu kubwa sana, sababu alikuwa akipita mitaani akiona watu wanazungumza, alikuwa anaona wanamsema yeye, kitu ambacho kilimsababisha yeye kuondoka hapa maeneo ya mjini na kwenda kuishi Kizimbani, ambapo kwa sasa kuna mashamba ya spice huko. Alipoishi Kizimbani kule maisha yalikuwa ni magumu, kwa sababu alizaliwa Mtoni karibu na bahari, kaja kuishi hapa karibu na bahari, Kizimbani iko mbali kidogo na bahari, maisha yalimuia vigumu, akaamua kuhama. Na alipohama alienda kuishi Bububu. Kwa bahati mbaya sana Majid alitaka ile Bububu, kuna Waingereza walitaka kuishi kule. Ndipo yeye akahama akaja akaishi nyumba hii ambayo ipo nyuma yangu hii, ambayo kwa sasa ipo kwenye matengenezo. Wakati Selme anaishi katika nyumba hii, ya pili yake kulikuwa kuna wafanyabiashara wa Kijerumani. Mmoja wa wafanyabiashara hao alikuwa anajulikana kwa jina la Heinrich Rudolf Ruthe, ni Wajerumani, na hiyo ilikuwa ni nyumba ambayo inatumiwa na wafanyabiashara wa Kijerumani. Sasa nyakati za jioni Selme alikuwa anakaa kwenye madirisha pale na huku wana enjoy, wanafanya zile dinner, wanafanya party mbalimbali, na maana Selme anakaa kwenye dirisha hivi anaangalia. Sasa hali iliendelea hivyo kiasi ambacho Selme akikaa huku upande wa pili kwenye madirisha kuna yule Heinrich Rudolf Ruthe. Na maana pale kukaanza eyes contact, kukaanza communications through the windows, mpaka inafika kwenye miaka 1866 Princess Salme alikuja kuonekana ni mjamzito.
Tushaelewa. Tushaelewa. Tulijua.
Sasa
Tulijua.
Selme kapata vipi ujauzito? Ni jambo gumu kidogo, na kipindi hicho Bluetooth ilikuwa bado kwamba aliconnect through the Bluetooth, lakini hiyo ilikuwa ni aibu kubwa sana kwa royal family, mtoto wa mfalme kupata ujauzito kabla ya ndoa, binti wa Kiislamu kupata ujauzito kwa asiyekuwa Muislamu.
Oh. Seme.
Ina maana hiyo ilikuwa ni aibu kubwa sana kwa familia ya kifalme, kitu ambacho kilimpelekea Selme kuhama Zanzibar, kukimbia Zanzibar na kwenda Aden, ambapo ni maeneo ya Yemen kwa sasa. Alipokuwa Aden kule akapata hiyo Christian study, akawa baptized, akajulikana kwa jina la Emily Rudolf Ruthe. Miezi kama 6 Heinrich Rudolf Ruthe alitoka Zanzibar akakutana na Selme Aden, wakafunga ndoa pale, wakaanza safari kuelekea Ujerumani. Kwa bahati mbaya sana Selme alipata watoto watatu Ujerumani, lakini ndoa yake haikudumu sana. Mume wake alipata ajali na kufariki, kitu ambacho kilipelekea maisha ya Selme kule Ujerumani kuanza kuwa magumu, kwa sababu hana rafiki, hana shoga, hana jamaa, hana ndugu Ujerumani.
Hana ndugu.
Ni yeye na watoto wake na watoto wake na yeye. Kuifanya story iwe fupi.
Hiyo ifanye kuwa ndefu. Hiyo ifanye kuwa ndefu. Inavutia fulani hivi.
Okay, sasa kuna wakati Selme alisikia habari kwamba kaka yake yule Barghash ndo ashakuwa mfalme, anaenda Uingereza kwa ziara maalum. Selme akajifunza Kiingereza ili akaweze kukutana na kaka yake kule Ujerumani, kule Uingereza.
Uingereza.
Selme akajifunza Kiingereza kwa muda wa miezi kama 3, akawa yuko vizuri, akataka kwenda kule Uingereza na akaenda mpaka Uingereza. Lakini kwa bahati mbaya sana Alizuiwa asiweze kukutana na kaka yake. Sababu najua hapa kuna Mwingereza, kuna Mjerumani. Ni watu ambao walikuwa hawaelewani. Sasa hakuweza, na kitu kikubwa alichomtishia Selme, walimwambia ukilazimisha kukutana na kaka yako, watoto wako watakuwa hatarini. Na kwa wakati huo Selme watoto wake ndo alikuwa kila kitu, sababu hakuwa na mtu mwingine yoyote. Sasa akakata ile nia yake kwenda kukutana naye. Aliwahi kurudi Zanzibar mwaka 1888. Mara ya mwisho kabisa kurudi Zanzibar. Aliporudi Zanzibar 88, alitaka pia Zanzibar kukutana na familia yake, kitu ambacho hakikuwezekana mpaka aliondoka. Lakini baada ya kufika Zanzibar, wakati anaondoka, aliamua kwenda eneo la Mtoni Palace ambapo alizaliwa. Pale akachukua mchanga wa Mtoni pale. Aliporudi kwao Ujerumani kwa wakati huo, alisema kwamba nitakapofariki mwili wangu uchomwe moto, jivu la mwili wangu uchanganywe na huu mchanga, alafu vikafukiwe kwenye kaburi la mume wake ambalo lipo Hamburg. Na maana Selme kufariki kwake alichoma moto, jivu likachanganywa na mchanga ukafukiwa kwenye kaburi la mume wake ambalo lipo Hamburg. Hiyo ni historia fupi sana, sababu huyu Selme wakati yupo Ujerumani alipoona maisha yake ni magumu, alianza kuandika historia yake mwenyewe ili watoto wake watakapokuwa waweze kumjua nani alikuwa mama yao. Ameandika kitabu kinajulikana kwa jina la Memory of an Arabian Princess from Zanzibar. Memory of an Arabian Princess from Zanzibar. Kipo katika lugha mbalimbali, Kiingereza, Kifaransa, Kijerumani, Kitaliana. Kiswahili sasa hakipo. Lakini kitabu hicho kwenye baadhi ya nakala za Kiswahili unaweza ukapata baadhi ya maneno ambayo aliyazungumza. Humo ndimo kajielezea yeye alikuwa nani, alizaliwaje, akakuwaje, lakini kitendo kile cha kupata ile kitu ndo hakukieleza humo aliipataje.
Sisi tunajua.
Tayari. Sasa hapo ndipo sehemu ambapo walikutana. Na zile windows kiufupi tunaweza tukaziname kama Love's Windows.
Na
Kutokana na hicho kitu ambacho kilitokea maeneo yale pale.
yeah. Mjerumani alikuwa anakaa huku.
Wajerumani anakaa huku, yeye anakaa humu.
Selme alikuwa anakaa huku.
Yeah.
Lakini Mjerumani alikuja.
Kwa madirisha ya upande wa kule.
Yeah, upande wa huku.
Kuna mmoja alibeba kwa mpaka.
Na Selme alikuwa na walinzi sasa throughout the time.
Selme.
Walinzi
Walinzi wanachukua hongo.
Okay. Sasa hivi ndivyo eneo letu la Ngome Kongwe na maeneo yetu haya mawili yalivyo. Tuweze kuingia upande wa pili wa Ngome Kongwe tumalizie kidogo ili tuendelee na. Tupo katika sehemu ambayo inajulikana kwa jina la amphitheater. Hii ni theater, lakini theater hii sio ya
Pasuaji tena?
hii theater hii ni ya maonesho. Eneo hili lilijengwa miaka ya 1994. Katika miaka 1994 Zanzibar ndipo ambapo ilianza kujitangaza rasmi kiutalii. Na hapo ndipo ambapo walianza kufungua milango ya kiutalii. Ina maana ili kuweza kulifanikisha hili, maeneo mbalimbali, vitu mbalimbali viliweza kuwekwa kwa ajili ya kulifanikisha hili jambo. Hata maduka tunayoyaona yalianza kujengwa kwa miaka hiyo 1990. Lakini eneo hili linatumika kwa ajili ya kuhold festival mbalimbali. Kama festival ambazo nilizitaja kama Sauti za Busara, Zanzibar International Film Festival na nyinginezo zinafanyika katika maeneo haya na ukumbi ule wa pili kule. Lakini pia eneo hili linatumika kwa ajili ya show za kijamii na hata filamu yetu ile ya Royal Tour tulirekodi katika eneo hili. Kuna kipengele kile cha ile music ya Zanzibar Taarab, mama alirekodi katika eneo hili. Lakini pia tukiangalia kona ile kule, ni kona ambayo iko tofauti na kona nyingine. Kona zote zina tawa, lakini kona ile pale ipo tupu. Tawa ile pale inatukumbusha the shortest war in the world, vita vifupi zaidi kuwahi kutokea duniani. Na vita hivyo vinajulikana kwa jina la Anglo-Arabs War. Ni vita vilivyopigana baina ya Mwingereza na Mwarabu mwaka 1896. Katika mwaka 1896 baada ya kufariki kwa mfalme, kulikuwa kuna mtoto wa mfalme wa tatu wa Zanzibar aliyejulikana kwa jina la Khalid bin Barghash bin Said bin Sultan. Ni mjukuu wa mfalme wa kwanza wa Zanzibar. Huyu alichukua utawala bila ya ruhusa ya Waingereza. Na maana Waingereza walimpa ile ultimatum ili aweze kutoka kwenye kasri. Lakini mfalme huyu Barghash, Khalid bin Barghash alikataa ile ultimatum ya Waingereza, akaendelea kukaa kwenye kasri. Ilipofika saa 3 kamili asubuhi siku ya Alhamisi 1896 vita vilianza. Ilipofika saa 3 dakika 45 vita vilikamilika. Na maana shortest war ni vita ambavyo vilipiganwa ndani ya muda wa dakika 45 tu.
Na katika dakika 45 askari 500 wa mfalme walifariki na askari mmoja tu upande wa Uingereza alikuwa injured. Na maana kwa upande wa Uingereza hakuna aliyofariki, ila huku askari 500 walifariki. Baada ya dakika hizo 45 vita vilimalizika. Khalid bin Barghash alikimbia kuelekea kwenye ubalozi wa Ujerumani, akachukuliwa akapelekwa Tanganyika na aliishi Mombasa mpaka kufariki. Na moja ya impact ya hiyo shortest war, ile tower iliyokuwepo pale ilikuwa destroyed na haikuweza kuwa renovated. Lakini kipande hicho cha mbele kilichopo hapo, ambacho hata tukiangalia noti yetu ile ya shilingi 2000 tunaweza tukaiona picha yake, hicho kilikuwa rebuilt mwaka 1946. Kilikuwa rebuilt mwaka 1946 na lengo haswa ilikuwa ni kutumika kama ni ladies club, klabu ya wanawake. Sababu kulikuwa kuna ladies club walikuwa wanatumia hiyo ground tulioiacha kule pamoja na tower kwa shughuli zao mbalimbali. Na hiyo ilijengwa kama ni ofisi yao mwaka 1946. Na hii ndiyo Ngome Kongwe ya Zanzibar, na hayo ndiyo ambayo tunaweza tukaona katika Ngome Kongwe. Lakini kabla ya kuelekea Mtoni Palace, kwa umuhimu wake kuna jengo letu ambalo tunasikia vyuma vyuma hilo. Tutatoka kwa nje kidogo ili tuweze kupata historia yake. Jengo hilo linajulikana kama Nyumba ya Maajabu. Sasa tuweze kutoka nje tujue hayo maajabu yake yakoje. Nyuma yetu hapa kuna jengo linalojulikana kwa jina la Bait Al-Ajaib. Kule tuliona kuna Bait Salam, hapa kuna Bait Al-Ajaib, House of Wonders, nyumba ya maajabu. Jengo hili lilijengwa mwaka 1883 na mfalme wa tatu wa Zanzibar aliyejulikana kwa jina la Sayyid Barghash bin Said bin Sultan. Hii ni moja ya impact ambayo aliona kule India. Aliona vitu vingi vya kumvutia na alipokuja kuwa mfalme wa Zanzibar aliviput into practice. Moja ya impact yake ni jengo hili. Na alijenga jengo hili maalum kwa kutumika kama ni ceremonial building. Tuweze kutumika kama ni nyumba ya sherehe. Sababu kasri lilikuwepo, jengo la pili linalofuata hapo ndio lilokuwa kasri la wafalme, na maana aliongeza hili ili kuweza kutumika kama ni kwa ajili ya sherehe. Jengo hili lilijulikana kwa jina la House of Wonders, Bait al-Ajaib, kwa sababu kuu nne. Ukiachia architectural design, material yaliyotumika kujenga jengo hili, lakini sababu nne zilizopelekea jengo kujulikana kama House of Wonders ni kama zifuatazo. Sababu ya kwanza, by the time hili ndilo jengo lilokuwa refu lao kwa Sub-Saharan Africa. Yaani Afrika nzima kwa wakati huo, Egypt tu ndo kulikuwa kuna majengo marefu kuliko hili. Ina maana ukiachia Egypt, sehemu nyingine zote zilizobakia jengo refu lilikuwa linapatikana hapa Zanzibar na ilikuwa ndo jengo hili. Na sababu ya pili iliyopelekea jengo hili kuitwa Bait Al-Ajaib ni jengo la kwanza kuwa na huduma ya umeme kwa Sub-Saharan Africa. Only in Egypt. Kama isingekuwa Egypt lingekuwa la kwanza Afrika. Sababu ya tatu iliyopelekea jengo hili kuitwa nyumba ya maajabu, ndilo jengo la kwanza kuwa na lift ya umeme kwa Sub-Saharan Africa. Only in Egypt.